Msikilizaji, kila siku huwa tunakuletea makala mpya kabisa ambayo inakujengea uwezo wewe wa kupiga hatua zaidi katika upande wa ujasiriamali. Siku ya leo msikilizaji, nakuonyesha namna na jinsi ya kukata miche yako ya sabuni za magadi kama inavyoonekana katika video ya siku ya leo. Mimi naitwa Mwalimu Almasi, hii ni LODNESS Enterprises. Karibu subscribe ili ujifunze zaidi. Lakini pia nimekuandalia hicho kitabu cha ujasiriamali ni ajira. Nimekuandikia vipimo mwanzo mpaka mwisho, procedures za uzalishaji, lakini pia na ufungashaji nimekuandikia katika hicho kitabu cha ujasiriamali ni ajira. Kujipatia nakala ya kitabu utanitext WhatsApp, lakini pia kuna utaratibu wa mafunzo. Kwa ni vizuri ukinitext WhatsApp basi nitakupa utaratibu kamili. Karibuni sana kwenye ujasiriamali. Na ujasiriamali siku zote ni ajira. Ujasiriamali ni vipato, watu wengi wanafanya na watu tumejiajiri katika ujasiriamali. Kwa hata na wewe ambao unapenda kunifuatilia, kama unapenda kufanya shughuli za ujasiriamali, penda kufuatilia madarasa, kwa sababu kadri unavyozidi kujifunza ndio elimu au ufahamu wako unapanuka kuhusiana na hicho ambacho unakifuatilia zaidi. Hatua ambayo unapaswa kuzingatia, unapanga vile vibao, na video za nyuma niliwaambia kwamba unatengeneza vibao ambavyo vina size ya mche ambao unatamani wewe sabuni yako iwe. Kisha unavipanga na kuweka hizi alama. Ukishaziweka hizi alama upande mmoja, unahamia upande wa pili. Na upande wa pili unapanga vile vile vibao, isipokuwa upande wa pili hautaweka alama, isipokuwa utahamia upande wa pili ukiwa na ule mshipi au kamba ya kukatia zile sabuni zako za magadi. Kwa msikilizaji, huwa napenda sana kama kuna changamoto hujaelewa sehemu, unaweza ukacomment, unaweza ukatoa maoni, mwalimu mimi hapa sijaelewa, mwalimu hapa na hapa mimi sijaelewa vizuri. Kwa hiyo nitakusaidia zaidi katika hicho. Lakini unapenda kujifunza zaidi, kuna kitabu lakini pia kuna mafunzo. Kitabu ukihitaji kukipata utanitext WhatsApp kupitia 0783 500 971. Hata ukihitaji mafunzo hivyo hivyo utanitext WhatsApp, then nitakuelekeza zaidi ya hapa. Kwa msikilizaji, unachokifanya kwa kuwa upande huu uliweka alama kulingana na vile vibao, unatandika mshipi hapo kwenye alama, unakagua vizuri, kwa sababu usipokagua vizuri unaweza ukakata vibaya. Yes. Baada ya kuweka alama, unaangalia alama gani umeweka, na kule unapunguza vibao kulingana na ile alama ambayo uliiweka, kwa sababu vile vibao ndio viliweka alama za upande huu huku ambako tunatandika mshipi. Kwa hiyo na kule kinachotuongoza ni vibao. Kwa baada ya kukata unashusha kibao kimoja. Ukishusha kibao kimoja, na huku pia hautatandika pale pale ambako umekwisha kukata. Utatandika upande wa chini yake. Umeona? Hapa endelea kusogea. Na ndo ninakata hivyo msikizaji. Kwa hiyo nikivuta tu mshipi tayari nimekata. Na kwa sababu ya mapande tayari nilishakata kwa silesi, nilishatoa silesi tayari. Kwa hapa ninatoa, naweza nikasema natoa upana wa mche. Kwa hapa ni miche tayari, nikikata hivi ni miche tayari imekamilika hiyo. Kwa ni kuitoa miche, then baada ya kuitoa miche utaiacha ikae sawa angalau masaa 24. After masaa 24 basi utafanya packaging. Na nimeelekeza kwenye video kila kitu ambacho nakisema, yani kuanzia hatua ya awali kabisa, kuanzia ukorogaji, uchanganyaji, upimaji wa caustic solution, uchanganyaji wa mafuta na caustic solution, mpaka ufungashaji wa sabuni ya magadi inakaa sawa kwa ajili ya kwenda sokoni. Nimekuandalia video kama hiyo. Kwa ni wewe kuangalia video zangu na kuendelea kufuatilia. Subscribe pia kama unapenda ujasiriamali. Kama una changamoto, namba zangu nimekuwekea hapo kwenye display, usipige, tuma message WhatsApp, itakusaidia kwa wepesi zaidi. Msikilizaji na mtazamaji wangu, unaweza kuona miche hapo tayari imekamilika. Umeona mche huu hapa. Yes, miche hii hapa. Sasa kama una muhuri wako, hii ndo stage ya kupiga muhuri, kwa sababu sabuni bado haijawa ngumu, laini kabisa. Unapiga muhuri zeni unaenda kuziacha zina machua angalau masaa 24, zeni utapeleka sokoni. Karibu sana kujifunza ujasiriamali. Ujasiriamali kwetu sisi ni zaidi ya ajira. Unaweza ukawa una ajira, lakini unaweza ukafanya ujasiriamali kwa ajili ya kujipatia kipato cha ziada au matumizi ya nyumbani. Asante sana kwa kuweza kunifuatilia.